Unasemaje?
Kama unavyoona
Kama unavyoona, tukikosea jamani, mtusamee. Mabibi na mabwana, habari za usiku wa leo. Hamisi, tuondoke, hutaki kutuitikia.
lazima tuitie kwa sababu tunaona vizuri.
Habari za leo imeenda.
Na bado ijaenda. Wakubwa zangu shikamoni. Mama shikamoo. Maana ukitikia wewe wasipotikia sijali. Na kujali wewe mamangu. Na sisi tuko hapa tunatokea sana kukupenda sana mamangu. Mimi na dada yangu Dora tunakupenda sana. Pia sio peke yako, pia watu wote humu ndani tunawapenda sana. Jamani, pigeni makofi tunapowaambia tunawapenda.
Hamisi, umeitwa hapa kutaja mshindi. Usimfokee mama sawa? Ana majukumu huyo, anaupiga mwingi huyo, usimstress wewe.
Mama siwezi kumfokea kwa sababu Watanzania wote tunampenda mama. Uongo kweli? Ndio maana mama mimi mama namuitaga ni rais wa watu wafupi na warefu. Uongo kweli? Rais wa watu wafupi.
Hapana, mimi sio mfupi. Unajua nini? Ngoja nikwambie, hapa tuna haraka haraka kutaja mshindi. Mimi nilikuwa najua ni mfupi, lakini nilipokutana na Hamisi, hey, Mwenyezi Mungu anaumba vipi? Haya, tutaje mshindi. Mama, nakutakia kila la heri, unaupiga mwingi, tunakupenda sana. Mimi binafsi nitakinga kila kitu mbele yako. Unaona kama hivi unapiga hivi kihindi, kwa sababu nakukubali sana, unapambana. Hamisi, hebu taja mshindi, usikosee.
Tajitahidi. Na pia mama, kitu kingine nitakwambia, mimi na mwenzangu Dora tunataka picha. Picha muhimu mama. Picha muhimu, na nitakuja hapo mbele soon kwa mamangu.
Picha tumepata. Tutaje mshindi. Ngoja sasa Hamisi, tuseme pamoja, mshindi wetu ni
Kabla kusema kwanza picha. Jamani, nahitaji kiti, msimame pale nitaje mshindi. Nahitaji kiti, msimame pale nitaje mshindi. Kiti jamani, naomba. Naombeni kiti jamani, kiti.
Jamani, mimi sitaki kuongea na ukaka. Mshindi wetu ni Asma Jarida. Hamisi.
Shikamoo mama. Mama, mimi hapa nimekuja ghafla, nilikuwa najiandaa kuperform. Usiwe surprise sana. Nashukuru sana kwa hii tuzo. Niliona kupenda kuongea mawili matatu.
Raha kwenye matatizo.
Shida ndo nyingi. Niko tayari.
Uko tayari? Safi. Asma, umekubali kuolewa na Bwana Abdalla mwenye watoto watatu?
Ndio.
Sio wewe, ni Asma. Ana watoto watatu lakini mama tofauti tofauti hapo.
Ndio.
Unakubali? Haya, mwenye pingamizi la haki apite hapa mbele kwa mara ya kwanza. Mwenye pingamizi la haki apite hapa mbele. Uko wapi? Mwenye pingamizi la haki apite jamani.
Ni nani? Eh?
Mwenye pingamizi kwa mara ya kwanza naenda kufungisha, mshike mkono. Naenda kufungisha ndoa kwa mara ya kwanza.
Mtumishi, kwani mwenye pingamizi wewe ni?
Sio mimi, nimesikia tu sauti, huenda una nani?
Alafu sauti ya kike.
Naam.
Sauti ya kike.
Sauti ya kike huenda ni malaika pia ni pingamizi. Huyu kazaa na watu tofauti tofauti, makabila tofauti tofauti. Ana Mdigo, namjua Mdigo. Ana Muha. Ana nani mtu wa
Ungefungisha lakini.
Aha. Haya, naenda kufungisha ndoa hii kwa sababu naona pingamizi hakuna mpaka muda huu ambao amepangwa kwa ajili ya pingamizi hatumuoni. Kwa hiyo bwana.